Hii nadhani itakuwa imekaa vizuri sana kwa wale watu watumiaji wa hii kitu. Ujerumani inapanga kuhalalisha bangi kama kiburudisho mwaka huu katika maandamano ya Hem jijini Berlin. Ujerumani inaweza kuwa nchi inayoongoza Ulaya kwa bangi au marijuana mpepe. Serikali ya muungano wa Ujerumani imekubaliana juu ya mpango wa kuhalalisha kisheria matumizi ya bangi kama kiburudisho miongoni mwa watu wazima. Mtu ataruhusiwa kumiliki na hadi gramu 30 kwa ajili ya matumizi ya kibinafsi. Maduka ya kawaida yaliyopewa leseni na maduka ya dawa yatauza bangi. Mpango bado haujaidhinishwa katika bunge, lakini umeidhinishwa na tume ya muungano wa Ulaya. Waziri wa afya wa Ujerumani Karl Lauterbach alisema kuwa mpango huo unaweza kuwa sheria katika mwaka wa 2024. Katika muungano wa Ulaya ni Malta pekee ambayo ilihalalisha kisheria matumizi ya bangi kama kiburudisho. Uholanzi imefikia hatua sawa na mpango wa Ujerumani. Chini ya sheria ya Uholanzi, mauzo ya kiasi kidogo cha bangi katika maduka ya kuuza kahawa yanakubalika. Mpango wa Ujerumani pia utaruhusu nyumba kupanda mimea mitatu ya bangi kwa kila mtu mzima. Hatua hiyo ilikuwa ni miongoni mwa ajenda za serikali ya muungano zilizotangazwa mwaka jana. Muungano huo unaongozwa na chama cha Social Democratic SPD kikiwa pamoja na kile cha kijani na Liberal Free Democrat kama washirika. Nchi kadhaa zimehalalisha kisheria matumizi madogo ya kimatibabu ya bangi. Canada na Uruguay pia zimehalalisha bangi kama kiburudisho. Hii ni Nia Media tena na tena. Endelea kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike kwa habari moto za kitaifa na kimataifa pia. Ni Nia Media pekee.